Uchaguzi wa serikali za mitaa kwa siku ya leo tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024. Mpaka sasa ninapoongea hali imeendelea kuwa shwari. Hakuna matukio makubwa ambayo yanahatarisha usalama wa watu au hakuna matukio makubwa yaliyosababisha watu wakapata hofu na hivyo kushindwa kutimiza haki yao ya kupiga kura au kupigiwa kura. Yako matukio machache ambayo yamejitokeza na jeshi la polisi tumefanya kazi yetu katika kuyashughulikia. Matukio hayo ni kama ifuatavyo. Leo ilikuwa ni majira ya saa 1:30 za asubuhi katika wilaya ya Nyamagana katika kituo cha kupigia kura cha Lwanima kituo B, mtaa unaitwa mtaa wa Maliza, ambapo kituo hicho cha kupigia kura kipo katika shule ya sekondari ya Lwanima, ambapo pamoja na kituo hicho pia kulikuwa na vituo vingine vya kupigia kura. Sasa muda huo nilioutaja katika kituo hicho cha kupigia kura walikuwepo mawakala wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini pia kulikuwa na mawakala wa Chama cha Mapinduzi ambao vyama hivyo viwili ni vyama ambavyo vilikuwa na wagombea wao. Sasa muda huo nilioutaja, wakala wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambaye anaitwa Edward Otieno Odingi ambaye alikuwa kwenye kituo hicho wakati huo. Wakala huyo alianza mawasiliano na mgombea kupitia tiketi ya Chadema kwenye nafasi ya mtaa ambaye anaitwa Atanas Kadaso Ndaki. Alipofika kwenye kile kituo, katika hali ya kushangaza, wakala huyo alichukua box ambalo lilikuwa na karatasi za kupigia kura na kuondoka nazo. Wakati ameondoka, akaungana pamoja na yule mgombea wa Chadema niliyemtaja. Askari wa jeshi la akiba aliyekuwa katika kituo hicho alishangaa kuona wakala anafanya kitendo hicho, ndipo alianza kumfukuza na hatimaye kutoa taarifa kwa jeshi la polisi, kwa askari wetu waliokuwa doria maeneo jirani na kituo hicho. Askari wa jeshi la polisi wakishirikiana na mlinzi kwenye kile kituo na walinzi wengine kwenye vituo vingine walifanikiwa kumkamata huyo wakala, walifanikiwa kumkamata mgombea wa nafasi ya wenyekiti wa Chadema ambaye nimemtaja jina, na katika kuwakamata waliweza kuwapata pia wakiwa na karatasi hizo za kupigia kura ambazo zilikuwa hazijapigwa kura, kwa sababu muda huo ulikuwa ni majira ya saa 1:30 hivi. Kwa hiyo lile zoezi la kupiga kura katika hicho kituo lilikuwa halijaanza. Kama ambavyo mnafahamu, zoezi hilo limeanza kuanzia saa 2 kamili asubuhi. Lakini pamoja na kumkamata huyo mgombea pamoja na wakala, jeshi la polisi tumeweza